Pia ni amri ambayo tumepewa, haswa wale ambao wamempokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yao. Jina la Bwana lipewe sifa. Ambao wanaamini wewe pia ni mmoja wapo wa hao watu walioitwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kama hujampokea Yesu Kristo, huwa mara nyingi tunauliza mpokee Yesu Kristo. Amini neno la Mungu ukapate kuishi. Adamu alikaidi na akakosa kuamini. Tunawauliza kwamba mkapate kuamini neno la Bwana kwamba ni kweli, na akisema kwamba kupitia neno lake, kupitia mwana wake Yesu Kristo ndio mna uzima, amini hilo. Jina la Bwana lipewe sifa. Akiyasema kwamba ni kupitia mwana wake Yesu Kristo ndio kuna uzima, amini kwamba hiyo ni kweli na hiyo ndio ni uzima. Tumekuwa tunaangalia katika kitabu cha Yohana 4, ambayo kuna story ya yule mwanamke Msamaria, ambayo tumekuwa tunaishughulikia hiyo story, tukaangalia mambo mengi tu. Naamini kwamba mmejifunza mengi. Na leo hii, tangu wiki jana ilikuwa nakusudia kwamba nikaweze kusema nanyi kupitia neno la Mungu kuhusiana na majukumu yetu ya kuhubiri Injili. Maana nilikuwa nikiangalia yule mwanamke Msamaria alipopokea ile habari ambapo ilikuwa inamhusu ukweli kuhusu maisha yake. Kumbe ni neno la Mungu ndio inaweza ikatuambia ukweli ndani ya maisha yetu. Kumbe hata mwanadamu anaweza akasema ukweli, hata akasema ukweli ndani ya maisha yetu, lakini hatuwezi tukaikubali, maana ni maneno ya wanadamu. Lakini ile neno la Mungu linaposema ukweli ndani ya maisha yetu, ikifanya kazi ndani ya maisha yetu, na kama ni wakati wa Mungu ambapo ameruhusu kutuokoa, basi ile neno linakuwa hai, linafanya kazi ndani yetu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo ni wajibu, nilipokuwa najaribu kwamba niwazie kwamba tukaweze kuangalia hilo, na nikaona kwamba nishughulikie masuala mengine. Kwa hivyo huyu mwanamke Msamaria aliweza kujua ukweli ndani ya maisha yake baada ya Yesu Kristo kumwambia alipoitisha ile maji, nadhani ni katika hapo 4 kuanzia 15, John 4, Yohana 4 mstari wa 15. Ambayo yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu wala nisije hapa kuteka maji. Na basi katika mstari wa 16 tunaona alipoitisha hayo maji, na Yesu anamwambia jambo pale. Yesu akamwambia katika aya ya 16, akamwambia, nenda kamwite mumeo uje naye hapa. Hayo ni mambo ambayo ilikuwa inahusiana na maisha ya huyu mwanamke Msamaria. Na aliweza kugundua, kama vile vile tumekuwa tukisoma mahali hapo mara kwa mara tangu tulipoanza kwa somo hili, tunajua kwamba huyu mwanamke aliweza kujua kwamba aliambiwa ukweli kuhusiana na maisha yake, na aliweza kutoka mahali pale na aliweza kuwashuhudia wale watu waliokuwa katika ile mji wa Samaria. Na hao watu pia vile vile waliweza kutoka mahali pale katika mji ule na kumwendea Yesu, nao wakaweza kusadiki kwamba hakika huyo alikuwa ndiye Kristo, na walikubaliana na waliamini neno la Mungu ambalo waliambiwa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haswa leo nikiwa tangu jana nilipokuwa natazamia kwamba nikaweze kuhubiri, kufundisha jinsi ya kwamba kutoa himizo kwamba tukaweze kujihusisha na mambo ya mahubiri, maana ni wajibu wetu. Haipaswi kwamba tujue unuru, tujue ukweli, alafu kisha tukaweze kukaa tu na tusiweze, maana tunaona huyu mwanamke Msamaria alikuwa ameambiwa ukweli, na hii ukweli ilibidi aende, ilimsukuma na ilibidi aende akawaambie, akatoe ushuhuda kwa wenzake, kwa watu wa ile mji, na hao watu waliweza kutoka na wakaweza Kushuhudiwa. Kwa hivyo tunaona kwamba hakuweza kunyamazia tu kwamba huyu ameniambia ukweli. Tunaona kwamba ni ukweli ambapo inafanya mpaka yani unakubaliana na hayo, hata haijalishi kama mwanadamu anaweza ona kwamba haya mambo ni mambo ya aibu, lakini utakuwa umesadiki neno la Mungu, utakuwa umeamini kwamba kumbe haya mambo yako wazi tu, hata kama naona kwamba na imefichika, kumbe haya mambo yako wazi. Na kama basi kama Mungu atakuwa amejua sasa kwa mwanadamu, hata kama mwanadamu anaweza kuwa hajui na Mungu anajua. Huyu mwanamke aliweza kuwashuhudia kwamba kuna mtu hapa amemwambia yale aliyokuwa akiyatenda. Japo kufikia jana ujumbe ukawa umebadilika na nikaona kwamba nikaweze kushiriki nanyi. Sijui ilikuwaje, maana tangu wiki jana nilikuwa nimejitayarisha kwamba nikaweze kuhubiri, lakini jana ujumbe ulionikujia ni kwamba nikaweze kuangalia rehema za Bwana. Rehema za Bwana. Jina la Bwana na lipewe sifa. Huyu mwanamke Msamaria, Yesu alikuwa anamwambia kwamba akaweze kumpatia maji, maji ambayo haitamfanya kwamba apate kiu tena. Na huyu mwanamke Msamaria akawa anaona kwamba ako na maji ambayo iliyo bora. Maana hii maji kuna babake ambaye alikuwa ni Yakobo, alikuwa amechimba kile kisima. Kama uko hapo unaweza kuwa wakati hapo naongea unaweza kuwa unapita, sababu kwa wakati sisi taweza kuirudia tena. Na aliweza kuyadhamini haya maji, maana baba yake Yakobo alikuwa amechimba kile kisima, na yeye Yakobo akawa amekunywa yale maji, na yeye na wanawe pia wakawa wanayakunywa yale maji pamoja na mifugo yake. Kwa hivyo ikaonekana kwamba ile maji ama kile kisima kilikuwa kinawasaidia watu wengi mahali pale, ilikuwa inasaidia jamii ile ya Yakobo ama uzao ule wa Yakobo mahali pale. Jina la Bwana na lipewe sifa. Sijui kama kulikuwa kuna na kisima kingine hapo, lakini naona kwamba kile kisima ni kitu ambacho kilikuwa kimechukuliwa. Maana hata Yesu alipokuwa anaulizwa kwamba hana kitu cha kutekea maji na kisima ni kirefu, huenda kuwa kulikuwa hakuna kisima kingine pale karibu ambapo hangekuwa anaweza akachotea maji. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na tunaona kwamba mwanamke huyu aliweza kuyaomba yale maji, na ile maji ambapo alikuwa amepewa kwa hapo katika aya ya 16, Yesu akamwambia, nenda kamwite mumeo. Yule mwanamke akajibu akasema, sina mume. Yesu akamwambia, umesema vema, sina mume. Kwa hivyo yale maji ambapo Yesu alikuwa amemwambia ni maneno ya kweli kuhusiana na maisha yake. Hiyo ndio ilikuwa ni maji ambayo ingemweza kumwondolea kiu ya yale ambapo alikuwa nayo katika maisha yake. Na kwa hivyo ikapelekea kwamba huyu mwanamke alipoyakubali na kuyaamini, japo mwanzo alikuwa ana sita sita, basi mwanzo alikuwa hawezi akaamini, maana hakuona kile ambacho alikuwa anaweza akaiamini, kwa sababu Yesu ambapo alikuwa anamwahidi ama anamwambia kwamba angempatia maji, hakuwa na chombo cha kutekea maji, hakuwa na dalili yoyote kwamba amehifadhi maji mahali popote ile. Ila mwanamke huyu aliishia kwamba baadaye mwisho mwisho tunaona kwamba aliweza kuomba yale maji. Kuomba yale maji kama ishara ya kwamba mtu ameamini sasa, ameyakubali kwamba akapate yale maji. Hata mahali ambapo yeye alikuwa hawezi kuona kwamba kuna maji ama kuna chombo cha kutekea maji, akapata kuamini, akaweza kuyaomba yale maji. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na basi tunajua kwamba mwanamke huyo aliweza kushuhudia na hata na wengine na wakaamini neno la Mungu. Huyu mwanamke aliweza kuamini neno la Mungu na pia na wengine ambapo aliwashuhudia ukweli ambayo neno la Mungu lisema juu ya maisha yake, aliwashuhudia na wengine, na wale wengine wakafanya nini? Wakapata kuamini neno la Mungu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo kwa huyu mwanamke wa Msamaria pamoja na wenyeji wa ile mji wa Samaria waliweza kuamini neno la Mungu, kwa sababu Inakuwaje watu hawa? Jua kuna jambo ambalo nilikuwa nikilifikiria, nikiliwazia. Je, watu hawa hawakuwa wamesikiliza neno la Mungu kwa wakati ule uliopita kabla Yesu hajawafikia? Ni swali ambapo unaweza kuwa nayo, ama wewe mwenyewe pia katika mawazo yako unaweza ukafikiria kama mwanadamu tu wa kawaida. Watu hawa hawakuwa wamesikia neno la Bwana. Hawakuwa wamesikia ukweli kuhusiana na neno la Bwana. Inabakia kwamba ni swali ambapo tunaweza tukajiuliza na ukawa unatafakari kwamba je, walikuwa wamesikia ama bado walikuwa hawajasikia? Ukweli ni kwamba kupitia ushahidi ambapo huko pale katika ambayo mwanamke Msamaria ambapo alikuwa anasema kwamba najua kwamba Masihi atakuja na atawaambia mambo yote, atawaambia mambo yote. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo huyu mwanamke Msamaria alikuwa amejua, na bila shaka pia tukifuata kuhusiana na mambo ya Wasamaria, ni watu ambapo walifundishwa, hata japo walikuwa wamechanganyikana na makabila zingine, watu ambapo ambao walikuwa hawamchi Mungu, lakini walikuwa wamefundishwa kuhusiana na Mungu wa kweli, jinsi ya kumwabudu Mungu wa kweli. Mwanamke Msamaria, japo wao wanaabudu katika milima ile, huenda kwa sababu ya neno la Mungu, sababu wao walichanganyikana na makabila zingine, wale wana wa Waisraeli wale wengine wakawabagua ama wakawaweka kando kwa mujibu wa maandiko. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ila tunaona kwamba watu hawa, naweza sema kwamba watu hawa walikuwa wamesikia neno la Mungu katika njia moja ama nyingine. Maana mwanamke Msamaria anajua kwamba Yesu atakuja na atawaambia mambo yote. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa nini hawakuwa wamemwamini neno la Mungu ndio wanaamini sasa? Kwa nini? Kwa nini? Huyu mwanamke Msamaria, hebu tukirudi hapo kwa 4 John 4:29. Hebu soma ninyi msomaji.
Njoni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, haimkini huyu kuwa ndiye Kristo?
Huyo mwanamke Msamaria anasema, njooni mtazame, aliwaita, njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yote niliyoyatenda. Je, hamkini huyu ndiye Kristo? Alafu tukiruka katika aya ya 44, aya ya 44, 42, sorry. Katika sura hiyo hiyo ya 4 aya ya 42, wakamwambia yule mwanamke, sasa hawa ni wale watu wa ile ile mji, wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Watu hawa waliweza kuyakubali ile neno la Mungu, vile nimetangulia kusema hapo. Waliweza kuamini kwamba hata si kwa maneno tu ya yule mwanamke Msamaria, bali sasa twajua ya kuwa, wanasema kwamba wanajua kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Kwa hivyo naweza sema kwamba kuna wakati ambao Mungu amepanga wa kufanya mambo yake yeye mwenyewe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo huyu mwanamke Msamaria pamoja na wenzake, lakini naweza sema kwamba huyu mwanamke Msamaria anajua mambo ya ibada, anajua kwa mahali ambapo anatakana wafanye ibada, anajua kuhusu Kristo huyu huyu ambapo tunamtangaza leo. Lakini hakuwa ametambua karama ya Mungu kama vile tumekuwa tumesema, tumekuwa tumeangalia katika somo zilizopita. Hakuwa amejua karama ya Mungu. Bwana Yesu Kristo anasema kwamba ungalijua karama ya Mungu na yule aliyesimama mbele yako ungelimuomba naye angelikupatia maji. Hakuwa amejua karama ya Mungu, na hakuwa na kana kwamba hakuwa amebadilika katika ile imani iliyokuwa ndani yake haikuwa kwamba amekubali neno la Mungu na akaanza kuishia neno la Bwana. Jina la Bwana na lipewe sifa. Maana hakuwa amebadilika. Na tunaona kwamba hatimaye kwa wakati wake ambao Mungu amependa aliweza kupata ile maji ya uhai ambayo ilisema ukweli juu ya maisha yake, na aliweza kutangaza hadharani, na hiyo ni ishara ya kwamba ni mtu anapata wokovu mahali pale. Jina la Bwana na lipewe sifa. Maana ameamini neno la Bwana, na wenzake wale watu wa ile ile mji pia wakapata kuamini neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na hiyo pia inatupatia, tunaendana na maandiko mengine kwamba tunaona kwamba waliamini, na kule kule kuamini ndio kunakuwa na imani. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kule kule kuamini. Hebu tusome Warumi 10:17. Romans 10:17. Ambaye anasema kwamba Warumi 10:17 ambaye anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Watu hawa sasa waliweza kusikia, yani nasema kwamba huyu mwanamke Msamaria waliweza kusikia, waliweza kusikia na kusikia kwenye nini? Imesema hapa, inaongea kwamba basi imani, hapo Paulo anasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia nini? Ni kusikia neno la Kristo ama neno la Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo tunaona kwamba alipoamini ana hata pamoja na watu wa ile ile mji walipoamini, basi tunaona kwamba kule imani iliweza kuonekana baada wao kuamini, kusikia na wakaamini. Waliweza kusikia neno la Bwana na wakapata kuamini. Jina la Bwana na lipewe sifa. Japo wamekuwa wanasikia, lakini kuna wakati ambapo Mungu ameweka kwa ajili ya kila mmoja akapate kusikia. Mungu anaokoa watu katika sehemu ama wakati ambapo yeye mwenyewe amepanga na yeye mwenyewe amekusudia kwamba wakati huu, siku fulani, hata leo hii kuna mtu ameokoka ampata Yesu Kristo leo hii mahali. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ni kwa sababu Mungu ndio alikuwa amepanga kwamba siku hii akapate wokovu. Kwa hivyo imani hii inakuja kwa kusikia, na ni kwa kusikia neno la Mungu. Watu hawa waliweza kusikia neno la Mungu, na Mungu alikuwa amekusudia kwamba wakati ule wakapate wokovu, wakapate kuingia katika raha ya Mungu na pumziko ya Mungu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na hii inanipeleka kwamba nione rehema za Mungu wakati watu hawa wamebadilika. Wakati mwanamke huyu Msamaria ameona utofauti, kuna neno hapa amesikia na amepata kuamini, na sasa inaweza fanya mpaka kawa na imani tofauti ambapo halikuwa nayo. Tunaona hapo mbeleni baada alikuwa ameshikilia chuki za baina ya watu, jinsi matabaka za watu na watu jinsi walivyokuwa wanakaa. Vile vile Wayahudi walikuwa wameshikana, hawatangamani na Wasamaria. Lakini kuna ukweli ambao huwa ukimwingia mtu anabadilika. Hapo japo hatuna ushahidi ya kwamba huyu mwanamke aliwacha mambo yale, lakini sisi mwenyewe tunajua kwamba tukikuja kwa huyu Mungu, Mungu akitubadilisha na akatuweka katika hii imani iliyo ya kweli, tunajua kwamba hata yeye huwa anaondoa chuki ambayo iko ndani ya mioyo yetu, na hata ufahamu wetu wa kufikiria anasawazisha na inakuwa sawa, inaendana sawa sawa na neno lake. Na basi anatujaza upendo katika mioyo yetu. Tunaweza kufanya vitu katika upendo. Mahali ambapo watu wanainukiana na kutaka kumwaga damu, sisi hatujihusishi na mambo yale, maana hayana faida kwetu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo Naona watu hawa, mwanamke huyu pamoja na wenzake na watu umati mkubwa, Mungu aliweza kuwakomboa. Mungu aliweza kuwavuta kwao kwa wakati ambapo Mungu alikuwa ameyakusudia. Na naona kwamba Mungu ndiye anawaendea watu hawa. Kwa neno lake Mungu ndiye anawaokoa. Kwa hivyo kuna uwezekano kama mtu akajua tu neno la Mungu, lakini kwa wakati kama Mungu bado hajaamua kwamba ni wakati huu, basi watu wanaweza ona kwamba huyu mtu tu ni hivyo hivyo tu. Anakaa tu hivyo hivyo. Akawa yuko tu hivyo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ni kwa rehema za Mungu, Mungu aliweza kuwakomboa hawa watu. Sababu tukiangalia sasa, tunasema kwamba ni kitu gani ambao huyu mwanamke Msamaria pamoja na wenzake waliweza kufanya kusema sasa wangestahili rehema za Mungu kuwakomboa. Ni matendo gani ambayo huyu mwanamke Msamaria tuweza tukamhesabia tukasema kwamba huyu alikuwa anastahili kuokoka, huyu alikuwa anastahili kukombolewa? Jina la Bwana na lipewe sifa. Ni maneno gani ambapo tunaweza sema kwamba huyu kwa matendo yake alikuwa amestahili? Tunaona kwamba Mungu kwa rehema zake na anawafikia watu hawa kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, na wanaweza kuhubiriwa Injili, na kwa vile Mungu alikuwa amepanga na wanaokolewa. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kuna hata wale ambapo Yesu Kristo aliwahubiria lakini hawakuokoka. Jina la Bwana na lipewe sifa. Yesu mwenyewe, wacha wewe ambapo unasema umemhubiria mtu lakini amekataa. Kuna hata watu ambapo walihubiriwa na Yesu lakini hawakuyakubali maneno yake. Kwa hivyo ni Mungu ndiye anayeokoa kwa wakati ambapo yeye mwenyewe ameweka. Kwa hivyo hii ni wazi kwamba mwenye kurehemu mwanadamu kutokana na dhambi aliyo ndani yake ni Mungu mwenyewe. Mwanadamu kama vile vile tumefundishwa katika mafundisho mengi ambayo yamekuwa mahali hapa katika jukwaa hili, katika madhabahu haya, ni kwamba mwanadamu hawezi akajiokoa, ila Mungu mwenyewe ndiyo anamrehemu mwanadamu akapate kutoka katika giza. Maana mwanadamu hawezi kujua, hata saizi ukaenda kumwambia mtu mhalifu kabisa ambapo anawaua watu, ukamwambia kwamba wewe hii kitu ambapo unafanya ni mbaya, hawezi kuona ubaya. Anaona hiyo ndio hivyo ndivyo vile vile life inavyoenda. Hata ukaenda ukamwambia mtu wacha kuroga watu, wacha kufanya jambo hili, hawezi kuona. Lakini siku ile ambapo Mungu amepanga kumfikia na kumrehemu, Mungu anampatia ufahamu na anapata ufahamu wa kweli ambao anatoka juu mbinguni, na anakuwa na hekima na anaweza kutambua kwamba hili jambo ambapo nalifanya ni baya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Nawakumbusha kuhusiana na Mtume Paulo alipokuwa anaitwa Saul, ninyo, Sauli. Je, unakumbuka jinsi alivyotesa kanisa? Unakumbuka jinsi vile watu walivyokuwa wakishikwa, na yeye alikuwa anaona kwamba anafanya yale ambapo anakubalika mbele za Bwana. Alikuwa anaona kwamba anafanya kazi ya Bwana, alikuwa anaona kwamba anafanya mujibu wake kulingana na kama ni mtu wa kisheria ambaye anataka kwamba mambo ya Mungu yawe sawa. Lakini ile nuru ya kweli ilikuwa haijaweza kumfikia. Jina la Bwana na lipewe sifa. Lakini kuna wakati ambapo Mungu alikuwa amepanga. Tunajua kuhusiana na Sauli jinsi alivyokuwa anatoka kwenda Dameski kuwashika watu, akiwa ako tayari amepewa barua kuweza kuwashika watu na kwenda kuwaweka kifungoni. Tunajua yale yaliyotendeka. Na basi Sauli aliweza kubalika, akawa ni Paulo. Akaweza kuwa ni mtu ambao sasa ndio anayehubiri injili ya kweli. Jina la Bwana na lipewe sifa. Hii ni rehema za Mungu. Hiyo ni rehema za Mungu ambapo anamrehemu mtu anapata kuona ukweli. Washauri wanaweza kuwa wako, wanaweza wakashauri na hata kusiwe na mabadiliko, lakini Mungu anapoingilia kati, anaambiwa kwamba, tunaambiwa katika maandiko kwamba yeye ni mshauri wa ajabu. Anapokushauri, anapofanya neno lake lifike katika mioyo yako na ifanye kazi, hakuna linaloweza kumshinda.
Bwana mwenyewe anasema kwamba hakuna jambo ngumu kwa Mungu wetu. Malaika anashuhudia katika Luka kwamba hakuna jambo lisilowezekana. Elizabeti ni mama mzee na anaweza akafanya nini? Akapata mtoto. Amepata mtoto. Ako na mimba miezi 6. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hivyo naona hapa huyu mwanamke Msamaria pamoja na wenzao, naona rehema za Mungu katika maisha ya watu hao. Naona kwamba Mungu aliwajalia kwamba wakawe wana wa Mungu, wakawe na wanafunzi wa Yesu Kristo ambao watakuwa wanahubiri Injili, watu ambao watakuwa wamejua ukweli kuhusiana na neno la Mungu, maana waliamini neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Maandiko hapa yanatuambia kwamba walikataa, bali mahali ambapo tumesoma inasema kama waliamini neno. Na wanasema kwamba si kwa sababu tu ya neno la yule mwanamke Msamaria. Sasa wamejishuhudia wenyewe na wanaamini kwamba yale ambayo Yesu amesema kwamba anasema kwamba ni kweli. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na hii rehema za Mungu inanikumbusha wana wa Israeli. Wana wa Israeli unajua walitolewa katika nchi ambao walikuwa huko katika nchi ya utumwa. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati 9:3 na 4. Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati 9:3 na 4, lakini sasa nataka 4. Nikisoma, basi jua siku hii ya leo. Hapo kuna watu ambapo wanaongeleshwa hapa ambao ni wana wa Israeli. Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye akutanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako, ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana. Aya ya 4. Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, akasema, ukisema ni kwa haki yangu alivyoniapia Bwana nimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Maandiko hii ambayo tumesoma, wana wa Israeli wanajulishwa jambo moja katika hiyo aya ya 4, Kumbukumbu la Torati 9:4, kwamba wasiseme moyoni mwao kwamba Bwana wako atapokwisha kuwasukumia mbali, kuwasukumia nje mbele yako. Kuna watu ambapo taifa la Israeli ilipokuwa inakabiliana nao, kuna watu ambapo walipokuwa wanaishi katika ile nchi ya Kanaan, kuna vizuizi, watu ambapo walikuwa wana block kupita ama katika vizuizi na katika maeneo mipaka, na hata nchi ile ambayo walikuwa ndani yake, tunajua kwamba jinsi vile waliotumwa kwenda kuangalia ile mji, jinsi walivyoleta habari. Kwa hivyo kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanamiliki ile nchi na kukaa kule. Japo Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba katika lugha nyingine tunasema kwamba wasijione bora, kwamba wao ni bora zaidi ya wale waliokuwa hapo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Yaani Mungu anawaondoa watu hawa kutoka katika nchi yao, anawasukumia mbali nje, na wana wa Israeli wanaambiwa kwamba acha tuseme, ukasema ni kwa haki yangu. Wasiseme kwamba ni kwa haki yao, wasijihesabie kwamba kuna kitu ambao wametenda ambacho ni cha dhamani ya kuwashinda wale ambao sasa wao wanastahili, kwamba Bwana amewaondolea wale watu mbali na wakawasukumia mbali. Wao wakajihesabia haki kwamba wao wanastahili kuimiliki ile nchi, aidha kwa matendo ama katika njia ya kuabudu Mungu, kwamba wao ndio watu ambapo ni waabudu wa Mungu wa kweli. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na hapa pia Naona huenda kuwa ndio mitume walikuwa wanasoma mambo haya, labda dada pengine wakiona rehema za Mungu na wanaweza wakahubiri kwa ujasiri katika maandiko, katika Agano Jipya. Huenda kuwa waliyasoma maneno kama haya na wanaona rehema za Mungu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Watu hawa wanaambiwa kwamba wasijione, wasijihesabie haki, wasione kwamba wanastahili kwa ile nchi. Kama wasijihesabie haki, basi hawana haki. Lakini ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, watu hawa wanapelekwa katika ile ile nchi. Wanaambiwa kwamba wao wasijione bora, wasijihesabie haki, wasijione kwamba wao wanastahili. Wakaona kwamba wale walisukumiwa, wale ni waabudu sanamu, wale hawafai, sisi ndio tunafaa. Huko itakuwa ni kujihesabia haki, huko itakuwa ni kuhukumu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Mungu aliwarehemu wana wa Israeli, aliwaneemesha wakafika katika ile nchi ambapo walikuwa wanaenda. Unajua, zaidi ya wote kile ambacho tunafundisha ni kwamba rehema za Mungu kuhusiana na wokovu. Lakini hapo nimetumia hapo kuashiria kwamba hata katika mambo tu ya kawaida kuna kusudi ya Mungu, bado rehema za Mungu inaonekana iwazi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo hata na sisi tukiwa tumeokoka tusijihesabie haki kwamba sisi ndio Yesu kupitia Yesu Kristo ametufanya tunakuwa na haki. Sasa tukajigamba sisi ni bora zaidi ya wale wengine. Tukajiona yule jamaa mchawi yule. Ni mchawi. Lakini siku ile ambayo Mungu, kama ni kwa mapenzi ya Mungu, akamuokoa, hata huenda akawa mhubiri zaidi yako wewe ambapo unayemwona kwamba hafai. Jina la Bwana na lipewe sifa. Rehema za Mungu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Tusome kwa Wakorintho wa kwanza 6:11. Wakorintho wa kwanza 6:11. Na baadhi yenu, mmefika hapo. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu. Kuna watu hata na sisi tulikuwa kama wao. Kuna mambo ambapo yametajwa hapo juu, ukiangalia hapo juu kabla hiyo haya ya 11. Paulo anawakumbusha kanisa ama kusanyiko la Korintho jinsi maisha yao ilivyokuwa, matendo yao jinsi ilivyokuwa. Na sasa anapofika katika aya ya 11 ya sura ya 6, anasema baadhi yenu mlikuwa wa namna hii. Hayo matendo yaliyokuwa hapo juu, ambayo nikisoma hapo juu, wale wevi, wale watamanio, wala walevi, wala Kuna mambo tu mengi tu hapa ambapo yametajwa huko juu. Na sasa hata mahali hapa tunaweza tukaona kwamba Yesu anawakwambia, anasema kwamba lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo ndio tumehesabiwa haki. Sio kwamba tumestahili, ni kwa rehema za Bwana wetu Yesu Kristo, ni kwa rehema za Mungu Baba aketie juu mahali patakatifu. Ndio aliwakomboa watu hawa ambao wanaongeleshwa mahali hapa, na hata siku hii ya leo pia wewe ni mmoja ambapo unaongeleshwa hapa, kwamba hata na sisi pia tulikuwa watu wa namna hiyo na tukahesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho ambayo ni wa Mungu. Na hiyo pia hapo tunaona kwamba tukiwa tunaweza tukaona mambo ambapo yako hapo juu, Kila mmoja anaweza kajiona, mimi nilikuwa mtu wa hivi, mimi nilikuwa na namna hii. Pamoja na maandiko mengine ukaona kwamba mimi nilikuwa natenda matendo haya ambayo yako katika Waefeso 4 ama 5. Unaona? Sasa tunaweza tukaona kwamba Mungu ameturehemu. Ni rehema za Mungu. Hatukuweza kujikwamua kutokana ndani ya giza tuliyokuwa nayo, matendo ambayo ni ya giza na chuki iliyokuwa ndani yetu, maana tulikuwa tumekaidi neno la Bwana, na sisi ni uzao wa yule aliyekosa kuamini neno la Bwana tangu hapo mwanzo. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sisi basi tukazaliwa watu ambapo ni wasio wakamilifu, watu wenye dhambi. Jina la Bwana na lipewe sifa. Lakini tunahesabiwa haki katika jina la Bwana wetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kuna pindi moja Yesu anawaambia wanafunzi wake katika Yohana 15 mstari wa 16, anawaambia jambo fulani kwamba hamkunichagua, bali mimi ndio niliwachagua. Hebu tufike mahali pale Yohana 15:16. Yohana 15:16 nikisoma, si ninyi, Yesu anawaambia wanafunzi wake, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Point yangu iko hapo katika hiyo sehemu ya kwanza. Si Yesu anasema kwamba si ninyi mlionichagua. Yaani hata wewe hapo ulipo, si wewe ndio uliyemchagua Yesu Kristo. Sasa unasema Yesu Kristo, Yesu Kristo, si mimi niliyemchagua ambapo nayesema na nyinyi wakati huu. Ni Yesu mwenyewe ndiye aliyenichagua. Jina la Bwana na alipewe sifa. Kwa hivyo Yesu mwenyewe ndiye aliyewachagua. Wakati ambapo mwanamke Msamaria anapopokea ile ile neno na kuliamini, ni Yesu Kristo ndiye amemchagua, sio kwamba mwanamke Msamaria ndiyo amemchagua Yesu. Jina la Bwana na alipewe sifa. Wakati ambapo watu wa ile ile mji wanapoamini ile ile neno la Mungu, ni kwamba Mungu mwenyewe ndiye amewachagua kupitia neno lake ambayo ndiyo Kristo Yesu, kupitia rehema na neema yake. Jina la Bwana na lipewe sifa. Sisi hatukumchagua Yesu Kristo, maana kwa mawazo yetu ilikuwa hatuwezi tukafikiri. Mawazo yetu ilikuwa tu ni kufikiri kutenda mambo ambayo ni maovu tu, tukayaona kwamba yana faida. Lakini baada ya Yesu kufanya kazi ndani ya maisha yetu na kutuokoa, akatupatia mawazo mapya na fikra mpya, basi mawazo yetu yakabadilika na mienendo yetu ikabadilika. Imani tuliyo nayo ikaonekana katika matendo yetu. Sasa kwamba sisi si watoto wa hasira tena. Jina la Bwana na lipewe sifa. Sisi tumekuwa sasa si watoto wa hasira tena. Naamini kwamba mwanamke Msamaria hangeendelea kuhesabu mabwana katika maisha yake, maana amekutana na rehema za Bwana. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ndugu, kama hujakutana na Yesu, muombe, omba, ataitika. Kama ni wakati ambao yeye mwenyewe na yeye anajua yule ambapo anayemuita kweli. Jina la Bwana na lipewe sifa. Pia Mtume Paulo anasema jambo fulani katika Waefeso 1:11. Hebu tuende pale katika Waefeso 1:11. Inasema hivi, Efeso 1:11. Huwa narudia sababu mimi huwa sikio yangu huwa ni nzito, sasa huwa na assume kwamba wengine wako na shida. Jina la Bwana na lipewe sifa. Na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi huku tukichaguliwa tangu awali. Kuna jambo ambalo yani ndani yake tulichaguliwa tukafanywa urithi. Hata mwanamke Msamaria natumai alifanywa mrithi, akuchaguliwa tangu awali. Yani wakati ambapo sisi ama watu walikuwa wanaona kwamba huyu sasa nimempokea Yesu, kumbe jambo hili Mungu alikuwa ashalifanya tangu awali. Jambo hili kwa mwanadamu inaonekana ni kwa sasa, lakini kumbe Mungu alishafanya na anayajua yale yote. Kumbe mtu ambapo yuko ndani ya dunia hii Mungu anajua. Hata ukipokea Yesu Kristo, hata kama mtu ambapo atakayepokea Yesu Kristo 2027, Mungu anajua. Na sio kwamba hiyo siku ndio huyo mtu amemchagua, huyo mtu anaona kwamba ni hiyo siku ndio amemchagua, bali Mungu alikuwa amemchagua tangu awali. Jina la Bwana lipewe sifa. Na hii inanipelekea niwe na majibu. Jua kuna swali ambapo nilikuwa nayo na hata huenda kuwa na wewe pia ulikuwa nayo, kwamba wakati ambapo mtoto mdogo amekufa na yeye hajahubiriwa, sasa yeye anaenda wapi? Mtoto mdogo anapokufa yeye ataenda wapi? Maana yeye hajahubiriwa. Amezaliwa hivi, mwingine akafa, mwingine akakaa siku mbili akafa, mwingine amekaa wiki amekufa, mwingine amekaa mwezi amekufa. Atapataje wokovu? Je, Mungu atakuwa amemtendea haki? Mungu atakuwa amemtendea haki sababu alikwisha mambo, yani uchaguzi ilishafanywa tangu awali, sio jambo geni machoni pa Bwana. Kwa hivyo ndugu wapendwa, naona muda umeenda. Ndugu wapendwa, tudhamini rehema za Bwana. Tukiona rehema za Bwana inatufanya tuwe wanyenyekevu zaidi, tukijua kwamba hatukustahili kwa matendo yetu kuhesabiwa haki, bali kwa Mungu kwa rehema zake akatuchagua. Jina la Bwana lipewe sifa. Tudhamini upendo wa Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Tuendelee kumnyenyekea mbele za huyu Mungu na kushika amri zake na kuenenda jinsi vile amesema. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kwa hivyo hilo ndio himizo langu kubwa, kwamba kusanyiko tukaweze kudhamini karama ambayo Mungu alituonesha. Somo wakati ambapo tulikuwa tunajifundisha kuhusiana na karama ya Mungu. Thamini hiyo karama ya Mungu na yule ambaye alihusika kwenye hiyo karama ili wewe upate hiyo uzima wa milele. Na pia tunaona kwamba katika haya yote kule kuwa mzima, kupata hiyo uzima wa milele ambapo ni karama ya Mungu ambapo sisi hatukuilipia, tunaona kwamba ni rehema za Bwana wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana na lipewe sifa. Jina la Bwana wetu Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ndugu wapendwa, ni hayo tu ndio nilikuwa nimekusudia kwamba nikapate kuleta mbele zenu, na natumai kwamba mtaendelea kuimarika katika ndani ya Yesu Kristo, mkiendelea katika ibada na pia vile vile kuwa na msukumo wa kufanya wajibu wetu kama Wakristo. Tunapoenda kuhubiri, tumetambua kwamba ni rehema za Mungu. Wacha tu niseme hili, maana mimi nataka leo nimalize siku hii ya leo. Hiyo imeisha. Nataka kaka kusema hivi kwamba wakati ambapo tunapoenda kuhubiri kule nje, Tujue kwamba ni Mungu ndiye anayerehemu. Mtu hata kama umemuita, hata kama umemhubiria na ukaanza kumfundisha na akisha baadaye akakataa, ukaona kwamba amekataa, usimkasirikie. Kama ulikuwa unamsalimia, endelea kumsalimia. Unajua kuna watu ambapo niliona ndugu mwingine alianza kumfundisha ndugu mwingine, alafu kisha huo ndugu akakataa, yeye akawa adui wake, hata hamsalimii. Ni Mungu ndio mwenye kurehemu. Kazi yetu sisi ni kuhubiri Injili, lakini Mungu ndio mwenye kurehemu na anajua ni mtu yupi ambapo atakayemrehemu siku gani na wakati gani. Jina la Bwana na alipewe sifa. Sisi tazama, Petro anaambiwa kwamba atafanywa kuwa wavuvi wa watu. Nikichukua mfano wa mvuvi anapodumbukiza ile neti yake, hajui atatoka na samaki wangapi, hajui atashika samaki wangapi siku hii, hajui kama ni 40, hajui kama ni 100, hajui kama ni 500, lakini anadumbukiza akiwa ako na imani kwamba ataweza kupata kitu. Kile ambacho ametoka nayo hiyo siku, ni anasema basi haya ndio Mungu, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu, na anamshukuru Mungu. Kama ametoka bila kitu, endelea kumshukuru Mungu, maana tunaambiwa kwamba tushukuru Mungu katika kila jambo. Jina la Bwana na alipewe sifa. Kwa hivyo na sisi tunapowahubiria watu kule nje, ni kama sisi lile neno la Mungu tumeliweka, ndio ni kama neti ya kuwashika watu. Neno la Mungu la kweli. Hubiri injili ya kweli, usihubiri injili bandia kwamba ndio humdanganye mtu. Mwambie kuhusiana na wokovu wa kweli, na kama ni Mungu anakusudia, maana ukimdanganya hatakuja tu, lakini hatakuwa hajajaokoka. Jina la Bwana na alipewe sifa. Atakuja tu kwa sababu umemwambia kwamba atakuwa na magari, hatakuja tu, lakini mwishowe huenda akawa ataenda jehanamu. Mhubirie kweli, kama ni Mungu amekusudia kumwokoa akapate kumwokoa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo nadhania mmeelewa point yangu, imeeleweka kwa kusanyiko, na ni ombi langu kwamba Mungu awe ametenda kazi yake. Jina la Bwana na lipewe sifa. Okay, tukapate kuinuka ili tukaombe pamoja. Na baada ya sisi tukimaliza wageni, tunaomba kwamba mtabakia baadaye. Okay, tuamini tukapate kufunga somo.